Haya sasa, wacha kutuchanganya hapo, tuambie nani ni nani, nani ni nani?
Sasa hivi mke wangu atakuwa ni Asma, Mama Ruby atakuwa ni mchepuko.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Story inafuata.
Hadi yani mimi nimebeba, nimeenda China, nimebeba
Baba Levo, Baba Levo, wewe unajua mbivu na mbichi, wewe unajua nzuri na mbaya, wewe unajua kuchagua A ama B. Usichanganye akili, tueleze, ueleze umma kwamba chanzo ni nini, hii kwa nini tumefikia hapa, tatizo lilianzia wapi, shida iko wapi? Baba Levo, hebu eleza, wewe ni mtu mzima na ulishawahi kuwa mbunge na wewe ni Blue Chawa, tunakutambua nchi nzima. Hebu eleza chanzo ni nini mpaka tunafikia hapa, ugomvi wewe, mara Asma, mara Mama Ruby, mara mama wewe, mara Sui Zawadi, mara ushirikina, mara uchawi. Hebu tueleze tatizo ni nini, chanzo ni nini?
zawadi za more than 10 million, milioni 10 zawadi. Nimefika pale nimegawia watoto na Mama Ruby tu.
Africa, what was the problem with us? What the problem with us?
400,000 inakuja kuichokonoa milioni 10 inaonekana ni utoto. Swala la kumwacha Asma sishauriwi na Mama Ruby.
Siku kadhaa za nyuma, Blue Chawa na chawa wa msanii Diamond Platnumz Baba Levo, ambaye pia ni msanii wa Bongo Flava na mtangazaji wa Wasafi Media, amekuwa akihusishwa kwamba yupo kwenye mahusiano na msichana anayeitwa Asma ambaye pia ni mchekeshaji ama comedian. Na hiyo ilitokea baada tu ya Baba Levo ku break up na mama mtoto wake ambaye ni Mama Ruby. Na siku chache kadhaa ama siku kadhaa baadaye Baba Levo na Mama Ruby waliweza kurudiana, lakini hivi karibuni likaibuka tena sakata la ugomvi kati ya huyo Asma pamoja na Mama Ruby kwa kutupiana vijembe mitandaoni, mmoja akimshutumu mwingine kwamba anamloga mwenzie, na hata alipokuwa hayupo katika ndoa yake huyo msichana alikuwa akimroga Mama Ruby. Kwa hiyo sakata hilo limekuwa kubwa na Baba Levo mwenyewe ameamua kuja mbele na kulitolea ufafanuzi. Na katika maelezo ya Baba Levo ukimsikiliza, yeye binafsi anaeleza namna ambavyo Asma aliweza kumsaidia pindi ambapo Mama Ruby alikuwa hayupo, aliweza kulea watoto wake, kuishi na watoto wake vizuri. Kwa hivyo Mama Ruby alipokuwa akirudi, si kwamba yeye aliweza kuwa ameachana na yule Asma, ila tu walitumia namna ya yeye kuwa mbali na Asma kwa wakati fulani, lakini si kwamba walikuwa wameachana. Sasa Mama Ruby amekuja kugundua kwamba bado Baba Levo na Asma ni watu ambao bado wanaendelea na mahusiano na ni watu wa karibu, na baada ya Baba Levo kuleta zawadi, ni baada ya Baba Levo kumletea zawadi huyo Asma, ni kitu ambacho kimemchukiza Mama Ruby. Lakini Baba Levo ametolea ufafanuzi sasa kwamba yeye yupo tayari kuendelea na Asma na hayupo tayari kuendelea na Mama Ruby kama mwanamke wake ama mke wake. Ukimsikiliza vizuri Baba Levo alivyokuwa akizungumza alipokuwa kwenye kipindi ambacho ndio kipindi chao cha jana na leo ndani ya Wasafi FM, utatambua kwamba Baba Levo yeye alivyokutana na Mama Ruby walikutana kimjini mjini, yani katika hali ya kiutu uzima ukijaribu kutafakari, kwa maana ya kwamba ni watu ambao wako wanaishi mke na mume, walikubaliana wao kama wao, lakini si kwamba Baba Levo alifuata zile taratibu za kimila ama taratibu za kidini kwamba alienda kumuoa huyu mwanamke na alimtolea mahari, kwa sababu mwanaume ambaye aliweza kumuoa mwanamke na kumtolea mahari na kufuata taratibu za kitamaduni ama za kidini hawezi kutokeza hadharani kama hivyo na kuongea maneno kama hayo ya kwamba okay, mimi nimeamua kuchagua kwamba huyu atakuwa ni mwanamke wangu, huyu atakuwa ni mchepuko, mwanamke ambaye ni mwanamke wa ndoa yake. Kiuhalisia unaona kwamba hawa walikutana kimjini na wala hawakuoana kitaratibu inavyotakiwa. Kwa hiyo hapa wanaume wana kitu cha kujifunza, lakini vile vile wanawake wana kitu cha kujifunza. Lakini je, wewe una mtazamo gani? Tunaomba mtazamo wako na maoni yako kwenye comment. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.